Kwa hiyo pichi imekarabatiwa kwa hali ya juu, boli inatembea licha ya mvua nyingi ambayo ilinyesha mapema hii leo. Cheza mpira kwa Asia Toula, Pacome Zouzoua, Zouzoua Pacome anapita pembeni.
Naam, karibu sana mpenzi mtazamaji wa Ushanga TV, kituo chako pendwa kabisa, kituo ambacho kinakuletea habari za kimichezo ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Lakini katika mitandao ya kijamii tunatumia jina la Ushanga TV, ikiwemo YouTube. YouTube channel yetu ni Ushanga TV. Ukienda pale ukasubscribe, ukalike, ukacomment kitu chochote kile kuhusiana na hii platform yetu ya Ushanga TV, bwana msikilizaji, utakuwa umetisha sana. Utakuwa umetisha sana na utakuwa umesaidia kwa namna moja au nyingine kupushi media yetu kwenda mbele zaidi, ili uendelee kujipatia habari nono, habari kemkem za kimichezo. Lakini pia kwa upande wangu mimi utanipata kwenye mitandao ya kijamii kwa jina la Chosen Star, ikiwemo TikTok, Facebook pamoja na Instagram. Yeah. Na mpenzi mtazamaji, leo hii ndani ya kituo chetu pendwa kabisa, kituo chetu cha Ushanga TV, tutakuwa tukijadili au tukichambua mechi mbili ambazo ni Prisons vs Young Africans ambao utakuwa ukichezwa maeneo ya Sokoine kule Mbeya. Lakini pia tutauchambua mchezo wa Kengold pamoja na Simba au versus Simba Sports Club ambapo mchezo huu utachezwa Tabora Ali Hassan Mwinyi. Yeah. Tutaenda mapumziko mafupi, lakini tutakapokuwa tukirejea tutaanza na mchezo wa Young Africans versus Prisons.
Serenity's Best and Care Company ni kikundi cha ujasiriamali kinachojihusisha na uzalishaji pamoja na usambazaji wa mikate aina ya ndizi. Mikate yetu inazingatia viungo vya asili kama vile mayai pamoja na maziwa. Isitoshe, bidhaa zetu hazina mchanganyiko wa kemikali yoyote ile inayoweza kusababisha madhara kiafya. Karibu Serenity's Best and Care Company kwa bidhaa bora na rafiki kwa afya yako. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 06 16 92 60 70.
Bila kupoteza muda, Hussein, mambo vipi kaka?
Naam. Namshukuru Mungu, mimi niko poa.
Uko poa kabisa?
Niko poa kabisa. Sijui wewe.
Mimi niko fresh bana.
Basi jambo la kumshukuru Mungu kia uki.
Umejiandaa kia vyema kabisa kwa ajili ya kuwajuza na kuwajulisha watazamaji ambao wanasikiliza Ushanga TV.
Wapenzi watazamaji wa Ushanga TV, na hisi leo wataenjoy kwa sababu wanapata taarifa zote kupitia Ushanga TV. Ukienda Instagram pale unanipata kwa majina ya Hussein Ushanga 28 kiuzuri kabisa. Mitandao yangu ya kijamii inapatikana kote hivyo, unaweza kunisearch. Ukienda YouTube andika Ushanga TV, then subscribe, comment kiuzuri kabisa, unakuwa mtu wa kwanza kujipatia taarifa. Yaani tukipost unakuwa mtu wa kwanza kuzipata.
Yeah. Bana, pasipo kupoteza muda wala kupoteza time, moja kwa moja bwana, unaizungumziaje fitness level au timamu wa wachezaji kuelekea mchezo wa Prisons versus Young Africans utakaochezwa Sokoine siku ya leo?
Kwanza nianze na timu ya Prisons.
Yeah.
Bana, timu ya Prisons leo hii inacheza na Young Africans ambaye Prisons wenyewe utimamu wao wa mwili nikiangalia kikosi walichonacho na mazoezi jana nimefuatilia vizuri kabisa kwa uzuri, mazoezi yao yanaenda vizuri kwa yaani usipona majeraha kwenye timu, kwa sababu kocha analetewa na nilia, anaambiwa mchezaji huyu mchezaji fulani na fulani ambaye yuko na nilia majeruhi, umeona.
Yeah.
Lakini ukiona kocha anaambiwa mchezaji huyu na mchezaji huyu yuko majeruhi, alafu hakuna kwa sababu hakuna taarifa zozote kwa mchezaji yoyote wa Prisons yuko majeruhi. Naamini wachezaji wote wana utimamu wa mwili mzuri kwa sababu wamepata time kubwa sana ya kupumzika, yaani takriban wiki 3 wakiwa wamepumzika. Kwa hiyo fitness level yao ipo vizuri na wamejiandaa vyema kushindana na Young Africans, kwa sababu mchezo wao huu ni wa muhimu sana. Wanaitaka mechi kwa hali na mali. Kwa hiyo lazima wapambane, lazima wafight na mwalimu anajua Yanga. Kwa hiyo aliwaandaa wachezaji wake vizuri kabisa ili kuja kupambana na Young Africans. Kwa Yanga, upande wa Yanga wenyewe utimamu wao wa mwili uko safi. Wachezaji ambao wako majeruhi ambao wameachwa Dar es Salaam ni Msonda na Okwasi. Hao ni wachezaji ambao wana majeruhi. Tunajua Msonda alipata majeruhi kule kwenye kombe la Muungano, kwa hiyo alirejea vizuri akawa anafanya mazoezi na wenzio, lakini kwa bahati kama sio yako tu amepata tena majeruhi kwenye mazoezi, kwa amebaki Dar es Salaam. Na Nayo Kwasi tangu msimu umeanza amecheza kama mechi tatu mbili hivi akapata na ndia majeraha ya muda mrefu. Kwa hiyo wachezaji ambao wako Young Africans na ambao wamesafiri na team fitness yao nzuri, na wenyewe wameahidi kupambana kwa sababu wamepata muda mzuri kupumzika.
Ndio.
Nakumbuka tangu wacheze game yao ya mwisho walicheza kule visiwani Zanzibar na wakapata kombe la Muungano. Kwa hiyo wana takriban ya wiki tatu wamepumzika. Kwa wachezaji wa Yanga wana fitness nzuri ambao walikuwa majeruhi wamerejea vizuri, kama Khalid Aucho alikuwa majeruhi, alipata majeruhi dhidi ya Azam FC, amerejea vizuri kabisa na utimamu mzuri wa kimwili. Kwa hiyo wanafanya na alikuwa majeruhi, alikuwa Mudathir, alikuwa Mzize, wote hao walikuwa majeruhi, lakini wamerejea vizuri kwenye kikosi na mwalimu amesafiri nao na mwalimu ana mpango nao leo kuanza nao.
Okay, na kwa upande wako ni nini tathmini ya mchezo wa leo wa Prisons versus Young Africans? Wewe kama mchambuzi, mtu ambaye umejipanga kuwajuza watazamaji wanaoisikiliza Ushanga TV, ni nini tathmini yako sasa katika mchezo?
Wapenzi wa Ushanga TV bwana, hapa kwa Prisons na Yanga leo huko Sokoine, tathmini yangu naona utakuwa mchezo mzuri, utakuwa mchezo mgumu kwa sababu wajelajela na wenyewe wanataka wapate matokeo mazuri ili walipo wasogee, kwa sababu ukiangalia wao wapo nafasi ya 13, wamefungwa, yani magoli ya kufungwa, yani magoli waliofunga na waliofungwa ukitoa unapata magoli 15. Kwa hiyo wanadaiwa magoli 15, alafu pointi walizonazo ni pointi 30. Aliyepo juu ana pointi 31, kwa hiyo akishinda anakuwa na pointi 33. Huyu aliyopo juu ni Pamba Jiji, lazima ashuke chini ananilie. Kwa hiyo kwa hali na mali wenyewe wako wanatafuta pointi 3 ili watoke walipo wasogee mbele kidogo. Kwa hiyo utakuwa mchezo mgumu, utakuwa mchezo mzuri kwa Yanga Africans. Wenyewe wako wana pointi 70, wako na pointi 73. Aliyepo nyuma yao ana pointi 71, ana pointi 72 ambaye ni Simba. Kwa hiyo kwa hali na mali wanataka washinde ili washifti hapo kutoka kwenye pointi hizo 73 walizonazo wafike paka kwenye pointi 76 ili hata kama Simba anapokuja libaki gap la pointi moja. Kwa hiyo mchezo utakuwa mzuri na Yanga wenyewe wanajua umuhimu wa huu mchezo. Kwa hiyo hutakiwi kupoteza huu mchezo kwa sababu tarehe 22 tena wana mchezo na Dodoma Jiji ambao mchezo utachezwa kule Amaan Complex. Alafu tarehe 25 ndo itakuwa mwisho wa ligi, wanacheza na Simba Sports Club. Kwa hiyo ukishinda hizo michezo zako zote miwili unakutana na Simba na yeye ameshinda zote michezo zake miwili, anakuwa amebakiza pointi moja kukufikia. Kwa hiyo yani siku ya dabi ndio itakuwa hatima ya nani abebe ubingwa nani ana. Kwa hiyo Yanga wenyewe huu mchezo wenyewe wameutarget vizuri na wana imani kuwa watapata ushindi kwa sababu quality ya wachezaji wa Yanga iko juu, kina Pacome Zouzoua, kina Max Nzengeli, kina Prince Dube, kina Clement Mzize, kina Khalid Aucho, kina Duke Abuya, kina Mudathir, wote hao wachezaji wana hamu ya kupata ushindi na wana kipindi kirefu hawajacheza, hawajapata competition ya ligi. Kwa hiyo tangu wacheze na Azam kwenye ligi kuu walishinda goli 2-1, mpaka sasa hivi hawajapata game yoyote. Kwa hiyo mchezo huu utaamsha unawapa hamasa kuwa bwana pointi tatu zinatakiwa, na nadhani Yanga wameeleza wachezaji kuwa pointi tatu zinatakiwa. Kwa hiyo tathmini yangu utakuwa mchezo mgumu na utakuwa mchezo mzuri, lakini kwa Yanga tusitarajie kupata kile kitu ambacho tunawaga tunakipata, kwa sababu uwanja wa Sokoine hauruhusu au upige pasi moja moja kutokana na ukarabati wake. Uwanja huko hauko stable, uwanja hauko vizuri. Kwa hiyo hatutegemei kupata burudani ambao waga tunaipataga kwa Yanga Africans ambao ni pasi moja moja mpaka unafika golini. Lakini kwa uzuri experience ambao walionao Yanga amecheza mikoa mbalimbali ambazo viwanja sio vizuri sana. Kwa hiyo hata Sokoine hapo hatutopata ile ladha ambayo waga tunaipata Benjamin Mkapa, Azam Complex, na hautokuwa mchezo mbaya, utakuwa mchezo mzuri, mchezo wa ushindani, na mashabiki wajitokeze kuisupport timu zao, kwa sababu bila mashabiki wachezaji hawapati hamasa wala hawapati zile nanilia. Prisons wajitokeze kwa wingi.
Yanga Africans tumeona magari mengi ya mashabiki yamesafiri kuelekea Mbeya, na Mbeya huko huko kuna Iringa ipo karibu, kuna Sumbawanga ipo karibu. Kwa hiyo nadhani utakuwa mchezo mzuri, utakuwa na washabiki wengi. Tathmini yangu utakuwa mchezo mzuri sana, yani mchezo mzuri, yani mchezo wa kuvutia mashabiki.
Kwamba kwa timu zote mbili zinahitaji pointi tatu muhimu na zinayo hamasa kubwa sana na mtazamo mkubwa sana kuelekea mchezo wa leo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanachukua pointi tatu muhimu. Kwa hiyo mchezo utakuwa ni mchezo wenye ushindani mkubwa sana, na lakini pia mchezo utakuwa ni mchezo mmoja ambao una ushindani wa hali ya juu sana kwa ukiangalia kwamba kila timu zote mbili zinang'ang'ania pointi tatu. Bana, lakini kwa kumaliza na hoja ya msingi kabisa, wewe Hussein Shanga, sasa kwa upande wako wewe unampa asilimia ngapi timu gani, yani nani unampa nafasi kubwa ya ushindi kwenye mchezo wa leo?
Unajua mpira ni dakika 90. Kwa kama mpira ni dakika 90 hapo anasemaga mpira unadunda. Kwa hiyo timu inaweza kuwa na wachezaji wazuri wenye quality kubwa ambao kama Yanga vile na quality kubwa na wachezaji wazuri. Prisons inaweza kuwa ina wachezaji wabaya sana, wachezaji ambao wana kiwango kama cha Yanga, wana quality kama Yanga, lakini sasa mpira utabirikaji, umeona. Kwa hiyo unaweza ukautabiri mpira, bwana, leo anaenda kushinda fulani na fulani, lakini unashangaa dakika ya 10 tu mtu anapiga chuma afu Prisons wanashikilia bomba. Kwa hiyo ambaye yani timu ambayo itakayecheza vizuri, timu ndio mimi naipa nafasi nzuri ya kuchukua point, kwa sababu siwezi nikaenda naingia direct moja kwa moja niseme nampa Yanga au nampa Prisons. Nashangaa Yanga anaweza kafungwa na Prisons kwa sababu hakuna maana maajabu yote, kwa sababu ukiangalia kama raundi ya kwanza Yanga alifungwa na Tabora United goli 3 pale pale nanilia pale pale ya nanilia Azam Complex. Kwa hiyo yani ukiutabiri mechi au ukiutabiri mchezo inakuwa sio nzuri sana, wala inakuwa sio nani sana, lakini timu ambayo itakaamka vizuri na kocha ambaye atakayepanga mbinu zake vizuri ndo ambaye atakayetoka na ndio ushindi na kuipa timu yake pointi 3. Lakini ukisema unaenda direct moja kwa moja niseme Yanga nakuwa nimekosea, lakini itakayoamka vizuri timu ambayo inafanya mazoezi vizuri, ambao kocha atakuwa na mbinu nzuri ambazo za kuwafanya wapinzani wadolole na washindwe kuziona na nafasi, na timu ambayo itakayecheza vizuri ndio ambayo itakayechukua pointi 3.
Ndio bana, wanasema kwamba wahenga wanasema kwamba mkubwa siku zote huwaga akosei, lakini Young Africans wanao jukumu kubwa sana la kuweza kulichukulia hili swala kwa ukubwa zaidi, kwa kuwa wanaingia uwanjani na dakika 90 ndizo zinazoenda kuamua matokeo ya mwisho kabisa. Kwa hivyo kabla ya kumaliza bana, tunayo taarifa nyingine ya Kengold na Simba Sports Club ya mchezo utakaochezwa Ali Hassan Mwinyi. Hivyo mtazamaji wa Ushanga TV, endelea kusubscribe, kukomenti pamoja na kushare video zetu ili uendelee kupata updates mbalimbali. Tutaenda mapumziko mafupi, tutakapokuwa tukirudi tutaendelea na tathmini na masuala mengine.
Serenity's Best and Care Company ni kikundi cha ujasiriamali kinachojihusisha na uzalishaji pamoja na usambazaji wa mikate aina ya ndizi. Mikate yetu inazingatia viungo vya asili kama vile mayai pamoja na maziwa. Isitoshe, bidhaa zetu hazina mchanganyiko wa kemikali yoyote ile inayoweza kusababisha madhara kiafya. Karibu Serenity's Best and Care Company kwa bidhaa bora na rafiki kwa afya yako. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 06 16 92 60 70.
Na tukirejea kwa mchezo wa Kengold versus Simba Sports Club ambao unachezwa siku ya leo pia. Bwana Hussein, unazungumziaje sasa tathmini, unazungumziaje utimamu wa wachezaji kwa pande zote mbili, Kengold versus Simba?
Kwa Simba Sports Club au nianze kwa Kengold ambaye ni mwenyeji wa mchezo huo, kwa sababu Kengold ni ambaye, lakini mchezo imeupeleka Tabora pale Ali Hassan Mwinyi, kwa sababu leo na yenyewe pale uwanja wa Sokoine kuna mchezo wa Mbeya. Kwa hiyo Kengold wenyewe wakasema Vizuri tukawafaidisha watu wa Tabora kwa sababu Simba ukipeleka Tabora na inapata washabiki wengi na timu ambayo nyenyeji inapata kipato kizuri, inapata kinaingia kipato kizuri sana kwa sababu ya wingi wa washabiki.
Ndio.
Utimamu wa wachezaji wa Kengold bwana, utimamu yani takriban mapumziko yale mapumziko ya FIFA, ile kafu, ile mapumziko ya kafu nini, wenyewe Kengold hawakuwa kambini wala hawakuwa nanilia. Kwa hiyo walikuwa wanalandalanda kwa sababu timu yao yaani hawana matumaini tena yoyote, kwa sababu wako nafasi ya 16, wana pointi 22, wamefunga magoli 30.
Ndio.
Kwa hiyo yani hawana tumaini lolote tena la kusema hapa tutapata ubingwa au tutaenda mpaka nafasi ya nane ya 10, nafasi ya 9, nafasi ya 8.
Ndio.
Umeona? Kwa hiyo wenyewe mchezo huu wanaucheza kama kutimiza wajibu. Umeona?
Ndio.
Kwa hiyo utimamu wao, kwa sababu hawajafanya mazoezi muda mrefu, wamekuja kukutana tu, yani wamekuja kukutana jana ndio wamesafiri kwenda nanilia Tabora. Na wachezaji ambao tunajua kama kina Kevin Yonda, ni kina Selemani Bwenzi, kina Mauya, kina Morrison, kina nani hawa, kina Chirwa, wote hawa hawapo kwa sababu wenyewe walishaondoka na timu zamani.
Ndio.
Kwa hiyo utimamu wa mwili wa wachezaji wa Kengold mimi sidhani kama utimamu wao utakuwa sawa, kwa sababu hawakuwa na muda sana wa kupiga mazoezi na timu na kocha. Lakini kikosi ambacho kimesafiri na timu, kikosi ambacho kimesafiri na timu, ukija kwa magolikipa kuna Cassius Mwagama. Huyu ni golikipa mzuri ambaye fitness yake level tunaijua hiyo, tunaijua. Kuna Musa Musa na huyu ni golikipa mzuri. Ukiangalia upande wa mabeki hapa kuna Sanga Stanley, kuna Mkeni Rubinda, kuna Tungu Robert, kuna Steven Mganga, kuna Castos, kuna Mackenzie Kapige, kuna Charles Masai, kuna Salumu Idrisa, kuna Bilali Amini, kuna Ambokise Mwaipopo afu na kuna Martin Kazia. Ukiangalia wachezaji ambao tunawaona kwenye michezo mingi hapa, kuna huyu hapa Charles Masai na Bilali Amini na Ambokise Mwaipopo. Hao wengine wote na Saga Stanley, hao wengine wote wametoka timu B.
Ndio.
Umeona? Kwa hiyo wachezaji wengi wa Kengold wametoka, yani wachezaji wengi wa Kengold wametoka timu B kuja kuisupport timu yao. Kwa sababu timu yao iko kwenye kutimiza nini? Wajibu.
Wajibu.
Ukija kwenye viungo hapo kuna Masudi Kabaya, kuna Hamad Nasoro, kuna Saidi Mandazi, kuna George Sagija, kuna Amri Njeu, afu kuna Masudi, afu kuna Amri Njeu. Kwa ukiangalia hapa viungo hawapo wale viungo ambao tunaowafahamu. Hapa viungo ambao tunawafahamu kuna huyu hapa George Sagija na Amri Njeu na Saidi Mandazi. Hao wengine wote wametoka timu B. Kwa hiyo timamu wa mwili wa Kengold sio utimamu mzuri sana. Kwa hiyo tunaweza kushangaa Kengold ndio ikawa timu ambayo itafungwa magoli mengi sana na ndio ligi kuu msimu huu.
Ndio.
Yaani inaweza ikawa ni mchezo mmoja inaweza kufungwa magoli mengi sana. Tunaweza tukarejea kile kipigo alichopigwa na Yanga 6-1 kinaweza kikarejea tena kwa sababu kikosi chao kile kilichoenda compete na Simba, ambayo Simba ina machungu, imetoka kupoteza kombe la shirikisho. Utakuwa wachezaji wao wana machungu na wanataka pointi 3. Kwa hiyo tukaona tunaweza tukashuhudia kipigo cha magoli mengi sana leo hii.
Ndio.
Lakini ukija kwa Simba Sports Club wenyewe utimamu wao wa mwili tunaona kabisa mechi yao ya mwisho walicheza na Singida Black Stars wakapoteza kwa goli 3-1. Ilikuwa kombe la CRDB kule Babati, kule Babati na nilia Manyara kule. Kwa hiyo kule ilikuwa kombe la CRDB na sasa hivi kombe la na sasa hivi ni NBC ligi kuu. Kwa wanataka pointi 3. Utimamu wao tuliona ulikuwa sio ule ambao wananielewa, kwa sababu ukiangalia walicheza siku saba, walicheza game 3. Kwa hiyo wachezaji hawezi mchezesha hivyo, kwa sababu tunajua mchezaji anatakiwa acheze Yaani akicheza game moja anatakiwa akae masaa 72 ndo acheze mchezo mwingine. Kwa hiyo utimamu wao nadhani umerejea kwa sababu wamepata muda mwingi wa kupumzika tangu wacheze tarehe 28 mpaka sasa hivi nadhani takriban zimepita kama wiki mbili hivi. Kwa kocha Fadlu kapata muda mzuri na muda mwingi sana wa kuongea na wachezaji wao na kuwarudisha kwenye utimamu ambao ulikuwa unaotakiwa uwe mwanzo. Shomari Kapombe tulikuwa tunamuona ana majeruhi, tulikuwa tunaona ana majeruhi, lakini amesafiri na kikosi chake, safiri na kikosi, tunajua huyu mchezaji hana majeruhi yoyote na yuko kamigado ili kupambania nembo ya timu. Na ukiangalia kwa ambaye alikuwa tena na majeruhi mwingine ni alikuwa Musa Kamara, ndo alikuwa na majeruhi. Musa Kamara amerejea kwenye kikosi na hana majeraha yoyote yale. Kwa hiyo tutegemee au niseme mimi utimamu wa wachezaji wa Simba Sports Club uko vizuri na wanaenda kucompete kwa sababu wenyewe wako wanaitaka hiyo mechi. Kwa utimamu wao uko juu na wana shauku sana na mchezo huo.
Ndio bana, Simba Sports Club wachezaji wake inasemekana wana utimamu mkubwa wa akili au wana utimamu mkubwa ukizingatia ni kwamba utimamu wa mwili pia na kiakili. Lakini pia kwa namna ya pekee mimi pia naweza nikasema kwamba siku zote mtu ambaye anajua kabisa ana asilimia kubwa za ushindi, ana asilimia kubwa na yuko fiti, lolote linaweza likatokea. Hivyo nisingependa sana kuwafanya Simba wakabweteka. Pia inabidi Simba wazidi kujipa spirit zaidi, kucheza kwa spirit, lakini pia kucheza kwa akili zaidi kuelekea mchezo huu, kwa sababu anacheza na mtu ambaye amejikatia tamaa na anaenda kufanya kwa kutimiza wajibu. Hivyo Kengold hapa watacheza namna ya vyovyote vile, watacheza kwa namna ya vyovyote vile ambavyo watahitaji kuingia uwanjani. Kwa hiyo lolote pia linaweza likatokea. Lakini bwana Hussein, kuna hapa tathmini yako sasa ya mchezo huu wa Kengold na Simba, ni nini tathmini yako bwana?
Tathmini yangu mimi ya mchezo wa Simba na wa Kengold na Simba hapa Ali Hassan Mwinyi, mimi nategemea Simba atautawala mchezo.
Ndio.
Kwa nini atatawala mchezo? Kwa sababu ya quality ya wachezaji alionao Simba ni quality ya wachezaji wazuri na wachezaji wananilia. Ukiangalia golini yuko Msakama ambaye mchezaji ana futi kikubwa, na Simba siku zote wenyewe wanatumia ma wing back. Kuna Shomari Kapombe na Mohamed Hussein. Kwa hao wawili hao ukisikia akiamka vizuri utaona Simba wanacheza vizuri na nadhani wote wako vizuri na wote wanaitaka mechi. Ukiangalia katikati hapo kuna katika beki central back, nadhani mwalimu ataanza na Hamza na Shemaloni Fondo. Katikati kuna Ngoma na Kagoma, wote wanaanza hao. Pembeni kuna Mpanzu na Kibudiafu, kuna Mutale, alafu kuna Aua na kuna Mkwala. Kwa hiyo ukiangalia hicho kikosi ni kikosi cha mauaji.
Ndio.
Kwa hiyo Simba leo hii Simba mimi naweza nikasema wanaweza wakauta, sio naweza nikasema yani Simba kwa lazima utawale mchezo ukilinganisha kikosi chao na kikosi cha Kengold, kwa sababu Kengold kikosi chao kingi ambacho tulikuwa tunakijua hakipo na kijasafiri na ndia timu.
Ndio.
Wachezaji wameshajikatia tamaa na wapo kutimiza wajibu. Naona wachezaji wa Kengold wenyewe, tathmini yangu mimi wenyewe naona kwa sababu waende, kwa sababu timu ndogo inashukaga daraja, lakini mchezaji ashuki nini? Ashuki daraja. Hakuna mchezaji anayeshuka daraja. Ukishuka na daraja ujue ulikuwa na kiwango kibovu. Lakini kama ulikuwa na kiwango kizuri lazima timu zikutafute, umeona? Kwa hiyo Kengold au wachezaji wa Kengold ambao watakao cheza leo na Mbeya Simba wanatakiwa wacheze kwa speed kubwa na kwa kiwango kikubwa, ili timu zingine ambazo zinazotafuta wachezaji na ili dirisha la usajili kubwa limekaribia. Kwa hiyo wakicheza vizuri wataona na timu nyingi ambazo zinatafuta wachezaji na zinatafuta wachezaji ambao wanaweza wakaja wakasaidia timu zao. Kwa hiyo mimi nadhani Kengold wenyewe wacheze kwa tahadhari kubwa na lakini nadhani Simba Wenyewe wako kutafuta pointi 3. Kwa tathmini yangu mimi, Simba lazima watapata matokeo kulingana na kikosi cha Kengold ambacho walichonacho, kwa sababu Kengold kikosi walichonacho yani sio kile kikosi ambacho tulikuwa tunakijua. Umeona? Kwa hiyo Simba lazima watatawala mchezo na lazima watascore.
Naam, kwa maelezo uliyoyatoa na tathmini uliyoitoa umejibu swali pia kwamba Simba Sports Club wanao nafasi kubwa sana ya kushinda katika mchezo wa leo. Bana, mtazamaji wa Ushanga TV, tunakushukuru sana kwa kuwa nasi toka mwanzo mpaka mwisho wa kipindi chetu. Lakini ombi letu ni kuendelea kusubscribe, kucomment pamoja na kushare video zetu ambazo zitakuwa zikiendelea kutolewa katika platform pendwa kabisa ya Ushanga TV. Shukran sana, bye bye.